Huyu anaitwa Michelle, ndiye mama mwenye nyumba.
Haikuwa wazo zuri kwa wewe kuja kukaa hapa.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Endelea kuvaa ujasiri wa kuokoa kampuni ya baba yako.
Wanaweza kunirudisha tena kwenye kampuni yangu?
Mungu aliyekuokoa na mambo yote yaliyopita, hata katika hili atakuokoa.
Unaweza kuanza tena upya na ukafanya vizuri zaidi ya ulivyofanya vile mwanzo.
Kilichokuondoa pale nyumbani labda ulikuwa unamkimbia Deo.
Daddy. Daddy. Papa. Dad. There you are.
Rebecca,
Miss you. Shikamoo papa.
marahaba.
Mzima?
Hujambo mama?
Namshukuru Mungu, mi mzima.
Okay, welcome. Karibu, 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 karibu. Karibu kae, karibu.
Umepotea, umeadimika, ukanisusa binti yako. Sio vizuri.
No, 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 no. Sijakususa mimi.
Ila
Siwezi kukususa Rebecca, hata kidogo.
Daddy,
Yeah. Sema tu majukumu ya hapa na pale ndio yananifanya mpaka nakuwa busy kidogo. Si unajua mambo yanaingiliana na nini na mambo kama hayo.
I understand.
Ehe, unaendeleaje mama?
Namshukuru Mungu kwa kweli. Yani kwa sasa hivi jibu langu ni moja tu. Nimepona kabisa.
Wow.
Yeah.
Hongera sana.
Actually nimekuja nataka kufahamu nini hasa kimetokea juu ya kampuni yako. Imekuwaje kuwaje, imeendaje na mmefikia wapi?
Kiukweli ni changamoto kwa sababu kikao cha mwisho hakikwisha vizuri.
Okay.
Kilivunjika, na hata mara ya pili niliporudi pale ofisini nilizuiliwa mlangoni, getini kabisa. Nikazuiliwa na kupewa barua.
Na barua ilisema nini?
Au walichokizungumza, kwanza kabisa wamesitisha akaunti za kampuni zote, lakini pia wamenipiga marufuku kufika pale ofisini
Kabisa.
kabisa, na hata gawio langu wamelizuia. Wanasema mpaka wale wakaguzi wa mahesabu wamalize kazi yao. Ni changamoto kwa kweli.
Karibu juice mama.
Asante.
Mama, unajua tumeongea vitu vingi sana lakini nimeshangaa umetaja jina la Deo, sijui limetokea wapi.
Deo alikuja nyumbani, sijui kwa mna issue gani naye.
Kwa alivyokuja akakwambiaje?
Unataka nikueleze unidanganye, sio?
Sio hivyo mama.
Ila
Aliwahi kuwa boyfriend wangu.
eh? Cleopatra. Lakini umekuwa na tabia za ajabu ajabu hivi. Kwa hiyo yule ndo baba watoto wako, sio?
Hapana mama. Haizi kuwa Deo.
Cleopatra. Mbona yeye alipokuja asubuhi nyumbani pale akaanza kuniambia kwamba wewe una kitu chake cha thamani zaidi ya uhai wake. Sio mtoto huyo?
Mama, yani huyo Deo asimulie kabisa, kachanganyikiwa. Tena asikuchanganye. Mimi nimemwacha yule kasi bado ananipenda. So what do you expect?
Sasa kwa nini ulimwacha?
Nimemwangalia Deo, naona jinsi alivyo, hana mipango mama. Sioni future naye. Yupo yupo tu. Na mimi jinsi namtaka nimlee mwanangu. Nikimwangalia Deo, no way. Au unavyotaka maisha yangu yaende huko mbeleni with Deo, I don't see it. Nikaona bora niachane naye.
But Dad, nani aliandika hii barua?
Barua iliandikwa na mwanasheria wa kampuni.
Dad, umeshajaribu kuzungumza hili swala na msuluhishi?
No. No. Sijafanya hivyo. Na hata hivyo yule msuluhishi naye wote ni wale wale tu. Kwa hiyo mpaka sasa sikuzungumza na mtu yeyote.
Okay. Then nitaomba kitu kimoja. I'm taking this matter in my hands as your child.
Okay.
And nitaomba documents zote za kampuni and hizo barua and every certificate ya kampuni. Then nitavipeleka kwa mwanasheria wangu. Nitaanzia hapo. For the meanwhile time pia unisaidie na gari kwa sababu sina usafiri.
You have a lawyer?
Yes, I do.
Okay, sawa. Sasa kuhusu gari, kuna gari liko uani huko. Ngoja nikamuone mlinzi kwanza nimwambie ikiwezekana aliosheoshe na nini ili uanze kulitumia. Sawa eh?
It's okay. Yani, nimemdanganya bibi nawahi kurudi. Lakini si told napika kwanza nimalize ndo niende.
You are welcome. Hapa ni pako mama.
Siwezi kukuchagulia kitu chochote kile. Lakini mimi najua kwamba kwa rika lako changamoto huwa zinakuwa nyingi kama hizo. Hata mimi nilipitia ujana wangu hivyo hivyo.
Tell me about it. Yaani nahangaika mama. Mambo ni mengi.
Ila nilichokuambia mwanangu, dunia hii kuwa makini.
Of course.
Sawa?
Sawa.
Nakupenda.
Mi pia. Kwa hiyo unipikie nini? Au ndo unanipikia? Mama na wewe.
Ingia jikoni mwenyewe.
Oh, sijui mara mwisho umeingia jikoni sijui lini mama.
Ah, nishasahau siku hizi.
Muda bado lakini wa kupika. Anytime.
Mako bwana.
Ah, asante.
Ndio.
Vipi?
Safi kabisa.
Ehe.
Bwana samahani kwanza nimekuja bila taarifa.
Usijali. Na tena imekuwa bahati kwa sababu mimi ndio kwanza nimetoka mahakamani sasa hivi.
Hata mimi nilikuona, nilikuwepo pale wakati tunaingia nimekuona.
Eh. Ah, okay.
Ndio, nikasema tu nikuache kwanza yeye.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Ndio.
Kwanza samahani sana kiongozi.
Mm.
Kwa waliotokea last time katika ndoa kiukweli sikufurahia.
Wala usijali kwa sababu unajua mimi ni kwa sababu tu nilikosa muda. Unaona? Na nilikuwa nikutafute tulizungumzie hilo swala. Lakini hapa cha msingi hapa ni kujua, cha muhimu kabisa ni kujua kosa liko wapi na namna gani tunaweza kulishughulikia.
Ndio.
Lakini bahati mbaya sana huu sio wakati wake wala hii sehemu sio sana nini. Sio sehemu yake kama unavyoona niko ofisini. Lakini unaweza kuja kesho nyumbani kesho jioni.
Ya, naweza nikaja, hamna tatizo, ya, nitafika.
Okay? Sawa. Sawa.
Lakini samahani, nadhani kuna jambo ambalo tunaweza tukaliongea kwa muda huu kama hutojali.
Sawa. Ah, nakusikiliza.
Ndio.
Mm.
Ndugu yangu samahani sana. Ila siwezi nikawa msiri katika hili.
Ndio.
Mi bwana kwa sasa hivi nahitaji ajira. Kiukweli kwa ufupi, hali sio nzuri. Majukumu yamekuwa ni mengi nyumbani, hali nayo imezidi kuwa mbaya ya kiuchumi. Sasa nikaona ni vema nikufuate ndugu yangu. Nahitaji ajira kwa hali na mali.
Okay.
Ya, na hata vyeti nimekuja navyo.
Okay.
Ya, nina kopi za vyeti ambazo najua hizi kwa namna moja ama nyingine zinaweza zikakusaidia.
Sawa. Aha. Ah.
Yes, yeah, of course.
Okay. Sawa.
Yeah.
Sawa. Sawa.
Nakutegemea sana kaka.
Hakuna shida. Hakuna shida.
Sawa, nashukuru sana.
Okay, sawa. Basi karibu.
Ndio. Asante.
Sawa?
Sawa, nitakupigia.
Sawa.
Kaka.
Rebecca, mimi niko ndani.
Michelle, what are you doing in this house? In my father's house?
Hajakwambia kitu chochote?
About what?
Subiria basi atakuja kukwambia.
Honey, let me remind you. You're in my father's house. Sawa, you get to answer to me. Okay? You're the outcome here. Now, what are you doing in my father's house? Na yale majina ulikuwa unamuita nani?
Rebecca, acha babako aje nitaongea.
You don't get to answer me that way. You hear me? You need to explain yourself. Michelle, unataka nini? You have a job at the father's office. What more do you want? Nini kinakubabaisha wewe? Hii nyumba? What?
Calm down.
You don't get to tell me to calm down, girl. You don't. That is almost to be your father. Babako. Wangekuwa ngapi kwetu? Labda wa sita. Last born tena. Kama tungezaliwa. You're sleeping with my father. Huna aibu wewe. Hivi unajitizama, unajisikia unachokiongea?
Rebecca, nisikize basi mimi nikueleze kwanza.
I'm never gonna listen to you because you got no damn crap to tell me. You don't have the explanation.
Rebecca, at least basi nisikilize.
Unanielewesha nini? That you're sleeping with my father? That you're almost half to be the last child he would ever have. And you're sleeping with him? Is that the explanation you want to give to me? And you think you're so right, uko correct, yani unayofanya ni sahihi. Umesindikiza harusi yangu we mwanamke. You are there. Una kazi ofisini kwa babangu. Haya yote hajakutosha? Unakitaka mpaka kitanda chake. What more do you want? Unataka nini kutoka kwa babangu? What do you want from my father?
Rebecca. Tatizo hutaki kunisikiliza mimi pia nisikilize nini?
Yes, I'm not gonna listen to you because you need to be out of this house because you don't belong here.
Okay.
Yes.
Hey, hey, hey. What's wrong with you? Rebecca,
What is she doing here? What is she doing here?
you just cool down.
At least basi
Shut the fuck up.
No. Michelle, Michelle. Tafadhali nenda.
Really?
Nenda ndani.
Daddy, what is this?
Rebecca, please listen.
What is this, Dad?
Wewe ni binti yangu.
Yes. And I have the right to ask and to be answered.
You know.
Who is she and why is she calling you baby boo, daddy? What is this?
Nasema hivi, Rebecca, please cool down. Unataka kujua vitu vingi, najua. But you have to cool down now, okay?
I can't cool down. I'm disappointed at you. As a daughter, I'm disappointed. Yule ni binti yako. Angekuwa wa sita kama ungetuzaa. You're sleeping with her.
You are talking with your father. Yes, you are talking with your father.
I'm disappointed with my father right now.
Rebecca. Rebecca.
I'm disappointed and I'm not going to tolerate this.
Rebecca, please, please, Rebecca.
I'm not tolerating this.
You are my daughter, Rebecca.
That's it. I'm not.
Rebecca. Rebecca.
Dad, I don't want to hear anything. Dad, I don't want to hear anything.
Eh? Usiponisikiza mimi baba yako, utamsikiza nani mama? So you have to cool down.
Dad. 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 So, for real, unataka nimwite Michelle my mother?
Anyway, hebu tuliza mzuka kwanza. Cool down my daughter. Sawa? Eh? Nisikilize vizuri. Naomba unisikilize vizuri. Kwa kweli kwa sasa, hebu heshimu haya maamuzi yangu. Ninachokuomba, heshimu haya maamuzi. Michelle bado hajaingia kwenye maisha yangu kuwa mama yako.
Ni msaidizi wangu tu kwa sasa. Kiukweli nikwambie, yeye sasa hivi ndio ananifanya mimi kuendelea kuwa comfortable. Amenituliza kwa kiasi kikubwa sana kwa kipindi hiki kigumu. Rebeca, you understand?
Dad, unatumia tu kauli tofauti, lakini ni jambo lile lile ambalo unaliongelea. Yani it's just two in the same. Ni kitu kimoja hicho hicho.
No, anyway, utanielewa nini namaanisha. Kwa sasa naomba uwe mvumilivu na maamuzi ninayoyachukua tafadhali ya heshimu. Nikueleze tu, kukosa huyu binti kwa kweli mpaka sasa ningekuwa nimeshachanganyikiwa kabisa. Hebu nionee huruma, niko kwenye wakati mgumu sana Rebeca. I know how you feel. Najua, lakini hebu nielewe kwa hili.
Dad, I'm sorry kama nitakuwa nakukwaza, kama it'll take me a very long time kuelewa hili swala, lakini believe me, I understand how you feel. Hisia zako, frustration zako, mapito yako, I feel them too, Dad. You're my father. When you go through pain, I go through pain too. I understand you. I'm not a fool. I'm here for you. That's why I'm fighting for the company. I'm fighting for you to stand on your own two feet again. Dad, please, Dad.
Please, please. No, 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 don't cry. Nisikilize vizuri. Nielewe. Punguza jazba. Okay?
It's okay. Nimekuelewa.
Okay. This is your key. Yeah, this is your car.
I'll call you when I'm home.
Okay.
Oh. Karibu mrembo.
Shikamoo single boy.
Oh. Bado unakumbuka mambo ya Afrika Kusini?
Amna. Oh, mwenzio mimi nina shida.
Kaone. Una shida. Wewe shida zako nataka mimi nisikilize. Ila wewe kusikiliza shida zangu hutaki. Kwa nini?
Nisikilize kwanza. Sasa wewe shida yako ni shida yako shilingi ngapi? Shida yako shilingi ngapi mniambie? Alafu pia nilishindwa kipindi kile. So nakumbuka tena nilikuwa na Mr. K South Africa. Hebu niambie sasa ningefanya nini na ikiwa na yeye mwenyewe alikuwa. Ndio maana nilishindwa.
Una midomo mizuri.
Asante.
Haya. Niambie shida yako, nakusikiliza.
Shida yangu mimi mwenzio sasa hivi hata sijielewi. Kiukweli nimepoteza mwelekeo. Sina kazi, sina biashara yoyote na sijui mimi nitaishi vipi mjini hapa. Kwa hiyo nilikuwa nataka msaada wako.
Unataka kazi? Unataka biashara? Au unataka maisha?
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho kidogo kinanitatiza.
Yaani kinaninyima amani kwa sababu nashindwa kujua exactly nianzie wapi. Na je, ni mtu gani sahihi kabisa wa kuweza kunisaidia kulitatua hili? Kwa hiyo kidogo niko kwenye frustration.
Yes. Kwanza pole. Pole sana.
Asante.
Mume wangu ni wakili. Kweli? Nafikiria nitajaribu kuongea naye leo. Labda anaweza kukusaidia.
Ataweza. Kesi iliyopo ni ngumu, ni nzito. Unajua we take matters very easy, lakini ukweli ni kwamba baba amenyang'anywa kila kitu. Hisa yake yote imegawanyika na hana tena. Yaani he doesn't have any kind of ownership in the company tena.
Kitu ambacho napenda kukuambia, usikate tamaa kirahisi hivyo. Kama ulivyoniambia umehangaika, na hii ni moja ya kuendelea kuhangaika, lakini I'm sure unaweza ukafanikiwa. Nitajaribu kuongea naye, nitamuelezea kila kitu, lakini na wewe uende kesho ukajaribu kuongea naye. Kuna cases nyingi ambazo alikuwa amenielezea, zingine zinahusiana kama matukio yako awali, na anawasaidia watu yaani kuna baadhi ya watu wameweza kuwasaidia. Kwa hiyo hatuwezi kujua.
Tuko off cash sasa hivi. Account zake zote ziko frozen, kila kitu chake kiko frozen.
Maana ya kusema nitaongea naye kwanza, najua hivyo vyote. Otherwise ningekudirect tu kwamba uende moja kwa moja. Sawa mami.
Asante mama wangu. By the way, nisikuchukulie muda wako. Sije ukawa una foleni nje. And I take your time.
Okay, sasa hivi ni karibu mida ya lunch.
Basi hivyo bibi, twende. You go eat kabisa alafu ndo utarudi kuingia.
Aya. Tukapate lunch pamoja then.
Yeah.
Yeah.
No.
Basi basi. Nini? Nini? Hivi umemnyonyesha huyu kweli leo? Hey. Basi basi mjukuu wangu basi. Ah, basi basi. Haya haya haya. Cleopatra. Maisha ndivyo yalivyo. Sio siku zote maisha yatakuwa mazuri. Kuna milima na mabonde pia. Hilo lazima ulifahamu. Sawa.
Yaani nakwambia mama, yule bwana amenyang'anywa kila kitu, huwezi kuamini.
Eh?
Kaanza sifuri, biashara zake zote hana kitu.
Jamani.
Kila kitu wamempukuta.
Hey. Hebu kwanza kamwangalie mtoto. Sije kwa amejisaidia. Afu mbembeleze alale. Hey. Umbembeleze.
Mimi na Rebeka bado ni mke na mume wa halali kabisa.
What? Cleopatra! Cleopatra! Cleopatra!
Can you imagine? Can you imagine mtoto wa Cleopatra ni wa Kambona?
Ni kweli nilikuwa na mahusiano na Mr. Kambona.
Umemwona mtoto?
Niko sijajua. Kumbe ndo copyright hivi. Damu yetu kabisa.